Muumini mkubwa sana wa elimu. Naamini kabisa katika nafsi yangu, kupitia elimu mtoto wa mama ntilie anaweza kuwa mhandisi tegemezi katika taifa hili. Mimi katika nafsi yangu naamini mtoto wa maskini kabisa katika taifa hili anaweza kuwa mkuu wa chuo cha maji kupitia elimu. Nataka niwaambie wazazi na walezi na wananchi katika taifa hili, haujakosea na hautopata hasara kuwekeza katika swala zima la elimu. Mimi leo mnaoniita waziri wa maji, familia yangu ni maskini kabisa, ni mtoto wa mama ntilie, lakini nimesoma, nimekuwa mkemia, lakini nimekuwa naibu waziri, leo nimekuja kuwa waziri, ni kwa sababu pia ya elimu. Na kwa mazingira ya sasa hatuna kisingizio. Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya uwekezaji mkubwa sana katika nyanja mbalimbali, lakini hakujalisahau katika swala zima la elimu. Tumpigie makofi mengi sana sana Mheshimiwa Rais. Ndugu mwenyekiti wa bodi ya chuo cha maji, miaka hiyo ya nyuma tulifanya ziara katika chuo cha maji, hali ilikuwa mbaya sana, mazingira hayakuridhisha. Lakini moja ya kisingizio na changamoto iliyopo mbele yetu kufanya mageuzi katika chuo cha maji ilikuwa ni swala la ufinyu wa bajeti. Kiongozi ni maamuzi. Tukasema hapana, swala la bajeti haiwezi katuzuia sisi kufanya mageuzi ndani ya chuo cha maji. Nitumie nafasi hii kuipongeza bodi ya chuo cha maji, nitumie nafasi hii kuwapongeza management ya chuo cha maji kwa mageuzi na makubaliano ambayo tumekubali. Lakini kwa dhati ya moyo nipongeze management ya wizara kwa maamuzi tuliyokubaliana. Leo tunaona mafanikio ndani ya chuo chetu cha maji. Tuchibie makofi mengi sana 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 sana. Nataka nikwambie mkuu wa chuo, nikupongeze kwa dhati ya moyo. Ni vema wakati mwingine mtu kumpa sifa zake wakati akiwa hai. Dr. Karia, nikupongeze na Mungu akubariki sana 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 sana. Management ya chuo cha maji niwapongeze sana, tuwapigie makofi mengi sana sana. Hatujamaliza changamoto, lakini tunaona uelekeo. Nataka niwaambie hatutawaacha peke yenu. Waziri yupo, naibu waziri yupo, katibu mkuu yupo, naibu katibu mkuu yupo, na management ya wizara yupo, na wala hatuna wasiwasi. Daktari Samia Suluhu Hassan yupo. Ndugu mkuu, mwenyekiti wa bodi na mkuu wa chuo, mmetoa hapa taarifa yenu, na ndio maana mlivyoniita katika mahafali ya chuo cha maji nimekuja mzima mzima. Tumekuja na management ya wizara yetu ya maji. Nataka nielekeze management ya wizara ya maji, hakuna kurudi Dodoma. Kesho saa 3 tutakuwa na kikao kazi katika chuo cha maji. Naibu katibu mkuu upo, mtu wa mfuko wa maji yupo, twendeni tukakae, tukakitembelee chuo chetu cha maji, tuone mafanikio yao, tuone na changamoto zao. Sehemu ambapo panatakiwa kuchukuliwa hatua, tunachukua hatua. Sehemu ambapo panahitaji nguvu zaidi, mimi nitapokea na nitawasiliana na Mheshimiwa Rais kuhakikisha anatusaidia na anakisaidia chuo hichi chetu cha maji. Ndugu wahitimu, wazazi na walezi, madhumuni ya kuanzishwa chuo cha maji yalikuwa mawili. Moja, kuzalisha wataalamu ambao wataweza kuisaidia sekta ya maji. La pili, madhumuni ya kuanzishwa chuo cha maji ni kufanya tafiti ambazo zinazohusiana changamoto zinazohusiana na mambo ya maji. Ndugu zangu, tunapozungumzia swala la maji ni kipaumbele na ni jambo ambalo lipo ndani ya sakafu ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kama mtakumbuka, tarehe 22 ya mwezi wa 4 2021, kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan Alivyokuwa anahutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni waziri pekee aliyenisimamisha. Aliniambia ya kwamba yeye ni mama. Asilimia kubwa wanaoteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama. Hataki kusikia, hataki kuona wamama wa nchi hii wakiwemo vijijini na mijini wanateseka juu ya adha ya maji. Nataka niwaambie, Wizara ya Maji, management ya Wizara ya Maji, hatuwezi kupata mafanikio makubwa ndani ya sekta ya maji kama tutakitekeleza chuo cha maji. Chuo cha maji ni referral. Chuo cha maji ni kimbilio la Wizara ya Maji. Changamoto zinazohusiana na Wizara ya Maji, hakuna sehemu pa kukimbilia, ni chuo cha maji. Wanasema Waswahili, ng'ombe akivunjika mguu malishoni anakimbilia zizini kusaidiwa. Lazima Wizara ya Maji, changamoto zinazohusiana na maji, lazima tukitumie chuo chetu cha maji kwa ajili ya kufanya mageuzi na mapinduzi ndani ya wizara yetu ya maji. Sasa hivi tumepata support kubwa sana ya Mheshimiwa Rais juu ya ukarabati wa majengo kwa maana ya mabweni, juu ya ukarabati wa madarasa, na hapa niseme hamna kisingizio juu ya ujenzi unaoendelea kwa sababu fedha zake nafahamu zipo, na ndio maana nimeomba kesho tufanye kikao pale chuo cha maji, management ya chuo cha maji, management ya wizara, tutakutana pamoja. Sehemu ambapo panatakiwa kuchukuliwa hatua lazima tuchukue hatua ili tuweze kwenda, na natamani nione kazi ambayo inafanywa na mkandarasi kesho, ili kama kuna udhaifu wowote wa kufanya kazi tutachukua hatua tu, lakini hatuwezi kuona mazingira sio rafiki wakati fedha zimeshaletwa kwa ajili ya kutengeneza mazingira na vijana wetu waweze kupata mazingira mazuri ya kuweza kusoma. Kwa hiyo hapa nini ambacho ninachokizungumza? Wizara ya Maji, jambo la kwanza, sasa hivi swala la ujenzi wa miradi ya maji sio tatizo. Huko nyuma miradi ilikuwa ikijengwa, waziri ukiondoka unazindua mradi unaondoka na maji yako. Tumeshuhudia fedha zinawekezwa za miradi ya maji, miradi haina sustainability. Lakini kwa dhati ya moyo nitumie nafasi hii kuwapongeza RUWASA, nitumie nafasi hii kuwapongeza wakurugenzi wa mamlaka za maji, bonde za maji, wa ubora wa maji. Kwa kweli mmefanya kazi kubwa, mmefanya kazi nzuri, tuwapigie makofi mengi sana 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 sana. Tumeshuhudia baadhi ya Mwenge wa Uhuru imeenda kupita, imetangaza Wizara ya Maji imekuwa namba 1. Mwaka huu tuliwahi kuitwa hapo Ethiopia, mawaziri wa fedha pamoja na mawaziri wa maji zaidi ya nchi 40 na World Bank. World Bank imeitangaza nchi yetu ya Tanzania ndio nchi kinara kupitia programu ya maendeleo ya sekta ya maji, imeongoza miaka miwili mfululizo zaidi ya nchi 40. Tuwapigie makofi mengi sana RUWASA na DG wa RUWASA yupo, tumpigie makofi mengi sana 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 kwa kazi kubwa na nzuri ambao wameifanya. Nini hapa ninachotaka kukizungumza? Ujenzi wa miradi sio tatizo, lakini swala ninalolizungumza hapa ni sustainability ya miradi ya maji. Ukienda shule, itakapokuwa imejengwa shule, ikimalizika ujenzi wa shule, wanakabidhiwa wataalamu, kwa maana mkuu wa shule na wengineo waweze kusimamia. Ukienda kwenye zahanati ama kituo cha afya, mradi umekamilika, atakabidhiwa daktari, atakabidhiwa nesi. Lakini mradi wa maji ambao umetumia zaidi ya bilioni unawekwa tu, mwananchi hana taaluma ya maji, anakabidhiwa mradi wa maji. Leo inaharibika koki, leo imeharibika jambo, mradi mzima unakufa, zaidi ya bilioni 3, bilioni 4 zimeachwa. Leo kijana msomi wa chuo cha maji amehitimu ndani ya chuo cha maji, ana uzoefu mzuri, amepata cheti chake, lakini anashinda maskani, ajira hakuna. Nataka niwaambie Wizara ya Maji, unyonge basi. Lazima tutumie vijana wetu wa chuo cha maji waende wakasimamie miradi yetu ya maji. Lazima tuonyeshe umuhimu wa uanzishwaji wa chuo cha maji, na lazima vijana wetu wa chuo cha maji lazima watumike kuhakikisha miradi ambayo tumeijenga lazima iwe endelevu kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Nani asiyejua Moja ya adui mkubwa sana katika wizara yetu ya maji na mamlaka zetu za maji ni upotevu wa maji. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amewekeza fedha nyingi juu ya ujenzi wa miradi ya maji. Lakini leo wakati mwingine unapita mtaani unakuta maji yamepotea, maji ambayo yametibiwa kwa hela nyingi, au unakuta maji yanapotea lakini mwananchi hana maji. Kwa nini? Mwananchi wa kawaida anatuma message kwamba hapa maji yanavuja, hakuna mtu anayojali. Haiwezekani. Chuo cha maji kimeanzishwa kwa ajili ya kufanya tafiti, na wamefanya tafiti, wameanzisha teknolojia ambayo ina detect DAWASA eneo la Kimara, DAWASA eneo la Ubungo, DAWASA eneo la Temeke, maji yanavuja. Kwa nini teknolojia hizi mamlaka za maji hazitumii? Nataka niseme management ya Wizara ya Maji, management ya chuo cha maji, lazima twende tukafanye maamuzi. Swala la upotevu wa maji lazima lifike mwisho, na vijana wetu wa chuo cha maji lazima waifanye kazi hiyo katika kuhakikisha tunaenda kuokoa mambo mbalimbali katika wizara yetu ya maji. Mama Meena upo, najua kabisa baadaye katika haya mahafali kuna vijana ambao wamefanya vizuri, si ndio? Mkuu wa chuo wapo hawapo? Wapo wamefanya vizuri, wengine wamepata GPA nzuri, wengine wamefanya sijui vipi. Wale naomba management ya wizara, Mama Meena yupo na afisa utumishi yupo, fanya mawasiliano na bodi zile mamlaka kubwa, waende wakapewe mikataba wakaanze kazi mara moja. Na muangalie zaidi na zaidi namna gani bora nzuri ambapo tunaweza tukawa contain watumishi wetu, kwa maana wanafunzi wetu ambao wamemaliza. Vijana wazuri wana uwezo mzuri na wanaweza wakatumika sehemu nzuri. Kwa mfano RUWASA imejenga miradi mingi, tumemaliza, watu wanapata maji. Je, mmefanya tathmini vituo vyote sasa vinatoa maji? Nani ambao atatupa independent taarifa? Na ndio maana nikasema muone namna gani mnavyoweza mkalinki hizi chuo cha maji. Vijana mnaweza mkaanzisha wenyewe kampuni, sio lazima wakati mwingine upate ajira. Anzisheni kampuni yenu. Kwa mfano, upo mradi umejengwa wa bilioni 4, upo mradi umejengwa wa bilioni 5, serikali imekwisha jenga, lakini inaweza ikakabidhiwa kamati tu, haina hiyo taaluma. Nyinyi mmesoma, mnajichukua watu 10, sisi tunaitwa kampuni yetu fulani fulani wa chuo cha maji. DG wa RUWASA, hebu tunaomba sisi tuonyeshe uwezo wa kusimamia mradi. Mnapewa mradi wa bilioni 4, mradi wa bilioni 5, mmepewa na ofisi yenu, mnaanza kuwatambua wateja wenu, mnasimamia mradi, watu wanapata huduma. Manake mtu anapopata maji analipa fedha. Kuna baadhi ya fedha ina running, mna running cost na nyingine mnajilipa mishahara. Jamani, DG, au hiyo fursa haipo? Empanda bwana, tuongee hapa tuwasikie.
Mheshimiwa Waziri, hii si mara yangu ya kwanza kukusikia ukiongea masuala haya, na kwa kuwa umeagiza kesho management ya wizara ibaki, mimi nadhani kuna haja ya mojawapo ya ajenda tuijadili jambo hili pia, kwa sababu ni ukweli kwamba kuundwa kwa RUWASA swala halikuwa tu kujenga mradi wa maji, na in fact kujenga mradi wa maji ni hatua kuelekea kutoa huduma. Kazi kubwa ya wizara kupitia taasisi zake ni kutoa huduma ya maji kwa wananchi, lakini lazima tukubali kwamba vyombo vingi vinavyotoa huduma ya maji vijijini bado vinahangaika kupata watumishi. Kwa mimi nakushukuru Mheshimiwa Waziri kwa kulizungumza hili hadharani, na kesho nikuombe Mheshimiwa Waziri, isiwe tu kwenda kutizama mkandarasi anafanya nini chuo cha maji, labda tuongeze ajenda ya pili, tujadili pia namna gani tutaitumia jeshi hili kwenda kusustain miradi vijijini na kwenye miji midogo. Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Pigieni makofi mengi sana sana sana. Pigieni kwa mara nyingine makofi mengi mengi sana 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 sana.
Kwa mfano, hapa tunaye mkurugenzi wa mamlaka za maji. Nani? Hebu mmoja asimame. Yohana. Naanza tu na Yohana. Yohana, pale tunajenga mradi wa bilioni 170 na, si ndio?
Ndio Mheshimiwa.
Haya, unajenga mradi, ina maana katika kuja tu, ina maana umeuzulia tu hapa mahafali alafu uondoke, yani unashindwa kusema neno.
Mheshimiwa Waziri, kwa ambayo umeongea mimi nachukulia kama maelekezo. Kwa hiyo sisi mamlaka za maji, sio mimi tu na wenzangu, tutakaa kuweka mipango maalum ya kuweza kuhakikisha tunatumia vijana wetu wa chuo cha maji kwenye miradi yetu yote inayoendelea na mamlaka zetu. Haya ni maelekezo tutaenda kuyatekeleza.
Piga makofi mengi sana. Hey. So uje utoke huko alafu uje hapo angalie chuo cha maji. Da, umependeza. Hapana. Lazima tubanane na nafikiri kesho kikao tutabanana kidogo tutoke jasho na bodi mjipange vizuri. Mimi natamani vijana tuone wamefanikiwa na tujitofautishe pia na vyuo vingine. Vijana wa chuo cha maji akimaliza, wizara imeweka utaratibu mzuri wa kuwatumia jeshi lao. Sisi Wizara ya Maji tukiwa jeshi, basi chuo cha maji kiwe JKT la Wizara ya Maji. Hey, tutafanikiwa na tutaweza kuleta mageuzi. Mimi natamani siku moja kwa kipindi hiki cha Mheshimiwa Rais tuna vijiji 12,318. Tumeshafika vijiji 10,000, tumebakisha vijiji 2,000. Natamani yani vijiji.